Juma Nature yuko wapi?
Juma Kasim Kiroboto.
Oyo, nipo mwanangu.
Njoo baba. Nilimwalika Juma. Nilimwalika Kasim Kiroboto kwa sababu umemuona yuko pale kwenye picha ya watu ambao walinisaidia. Huyu alipambana na kijiji kama unapopambana nacho wewe sasa hivi. Yeye alipambana nacho miaka hiyo. Juma Kasim Kiroboto Nature.
Ya, mzito wa vina. Haya katika maendeleo ambayo anatakiwa kufanya hapa.
Njoo hapo ongea kwenye mic yeye.
Yeah. Katika maendeleo ambayo anatakiwa kwa watu kuyafanya ni haya. Amefungua njia.
Yes.
Sisi tumekuja kwenye 18 tumemshindwa.
Yeah.
Lakini kiboko. Huyu mjomba. Kwanza leo yani nafurahi sana mwanangu.
Kukutana naye Lukuga.
Namba zangu zile zile. Namba zangu zina akili mpaka zimepitiliza. Ndio maana nimekaa nje naangalia tu ta. Oh, jamaa kiboko. Wanangu, Mungu abariki, ila msiache dua.
Hatuachi dua.
Mwenyezi Mungu mumweke mbele.
Ni kweli bwana.
Sisi wengine wote hizi sanaa kitu cha kawaida. Sisi wakali, hamna anayetuweza.
Sawa sawa. Yeah, that's true.
Wakali.
Yeah.
Mungu awabariki, endeleeni na nguvu hiyo.
Sawa sawa.
Hawezi kutuacha Mungu. Mungu anaacha watu wa ajabu ajabu ajabu.
Yeah, that's true.
Lakini mko vizuri wanangu.
Nashukuru sana. Ka keki hapa.
Na wewe nilishe kidogo.
Kula keki kwanza ndugu yangu.
Haya.
Bwana.
Mungu awabariki. Niko hapa.
Naomba nipige vizuri ambayo hii kisu nikituweke pembeni.
Hii hapa.
Katika siku mafurahi hii nayo imoga.
Bwana, naomba nipate picha nzuri ya mzee wangu.
Ni keki. Wewe keki mzee.
Au keki, mpe keki kubwa. Juma amemiss mambo haya.
Na ile mikeki ambayo nilikuwa nakupa mimi.
Kweli mikeki ya maana kabisa.
Wewe mjingane.
Bwana, Saa Kiroboto Psycho, mtu wa maana sana bwana.
Yeah. Ni kitu hapana.
Nadhani umepita pale kuona ile fame na nini. Wewe ni mtu wa maana sana ndugu yangu. Nakuheshimu sana Juma.
Yaani kama narudia tena kuongea. Sitaki kuongea tena.
Nashukuru. Sasa nataka nimlishe pia yes, nataka pia nimlishe keki Shilole kwa sababu kwenye historia inaonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu walionishika mkono kula.
Nimeona yote nimeshaona.
Nilikuwa Dar es Salaam, sehemu ya kula ilikuwa ni shughuli nzito.
Ni tayari. Ni tayari.
Kuna muda tulikuwa tunakopa mama ntilie mpaka unafika unakopa kwa mama ntilie 800,000 900,000 mpaka anakuangalia hivyo, kaka unanimaliza. Lakini kwa shishi ni kula kujigaragaza. Mpaka leo tuko pamoja. Nashukuru sana ndugu yangu. Na leo hapa nikupe tu taarifa mbili. Leo Shilole hapa amemwaga vinywaji vya more than 12 million. Kuna tungi la kila aina. Wewe najua ni mtu wa Serengeti, zipo Serengeti light za kutosha hapa. Kwa hiyo naamini 100% baada ya yote kwa tunafurahi. Tutakunywa Serengeti, tutacheza kwa pamoja, lakini wale watu wazee wa Henenga, zipo Henenga za kutosha. Kwa chakula hakuna mambo ya kusema muda wa chakula.
Chakula pia kama chote.
Chakula kipo, tumechinja mbuzi 20, tumechukua kuku ngapi?
140.
Kuku 140, na kuna firigisi, kuna makachumbari, kuna kila kitu ambacho watu wanahitaji.
Vingi.
Kwa hiyo kama unataka kula, hamna mambo ya kusema eti muda wa chakula, hapana. Ni kuchukua sahani na kwenda kula. Tunafurahia mafanikio ambayo tumetengenezewa. Mnamuona huyu Diamond, ndio maana tunamlinda. Yeye kayatengeneza haya yote, leo hii tunasikia raha sana. Lukuga, sasa kwa baada ya kuongea haya machache na kukupitisha baadhi ya sehemu, nadhani waandishi wa habari wanatamani kukuuliza baadhi ya maswali mawili matatu ili tuweze kukuruhusu uweze kwenda kwanza kwenye sehemu unapokwenda, lakini pia tutakuja kukuchukua ili tuje hapa sasa tuserebuke.
Mpe mhudumu.
Waandishi wa habari, no, kuna maiki nyingine.
Haya.
Yes. Tuone hapa kwenye bango. Shika maiki moja. Twende pale. Sasa hapa ndo kuna content kubwa hapa. Hapa inaonyesha historia ya namna ambavyo Baba Levo alivyokuja, au sio bwana? Historia inaonyesha hii ni mwisho sasa Baba Levo muonekano wake, lakini kabla ya hapo alipokelewa na P-Funk Majani Studio. P-Funk akamsaidia akamkutanisha na Juma Kasim Kiroboto Nature. Juma Nature akamsaidia Baba Levo. Alipomwacha Juma Nature, Shilole akampokea kwa ajili ya Shishi Food kula kujigaragaza. Baada ya kula kujigaragaza, Zito akampa Baba Levo udiwani. Baada ya udiwani, Zito alipomwacha Baba Levo akarudi tena kwa Lukuga, na Lukuga na mama ndio walomaliza huu mchezo. Utawala wa uliopita Ulinifunga jela, utawala wa mama umenipa studio 7 Media, na mpaka sasa hivi tuko hapa na mzee wangu tunaona. Nadhani umeelewa hiyo. Kwa hiyo imekaa hapo, ina maana yake kubwa sana. Lukuga. Yeah? Yes. Kwa namna moja au nyingine Bigi, hiyo ndo sehemu ambayo tumejishikisha kwa sasa hivi. Tumejishikiza katika kuhakikisha na sisi tunaweza tukapata riziki. Bado tunaitegemea riziki kubwa kutoka kwako, kwa sababu tunaamini wewe bado una connection nyingi ambazo tunaweza tukapata riziki. Lakini pia nitumie media hizi kukuomba Diamond Platnumz, kama unaweza kuweka chochote, kuweka hisa kwenye hili ili utusaidie, kwa sababu najua sisi wengine ni wageni hatujui. Kupitia media hizi naomba kama unaweza kuweka chochote, tutakaa uweke chochote ili uweze kutusaidia kupush kwenye management, kwenye nini, na wewe na hisa humu, ili najua nafanya kazi na mzee wangu. Na hiyo nitakuwa ni faraja yangu kubwa kuona nafanya kazi na mzee, kutoka kwenye kuonekana mpiga makelele kuwa paka kwenye kufanya biashara na mzee wako, mtu alikutengeneza. Kwa hiyo hilo pia nilikuwa naomba ulifikirie katika pita pita zako ndugu yangu, kwamba bana kuna 7 Media nataka nimsaidie Baba Levo. Unaweza ukaamua kwamba sasa wafanyakazi wote wa 7 Media watalipwa mshahara na Wasafi Media. Hiyo ni hisa yangu, kitakachopatikana tutajua tunafanyaje ndugu yangu.
Baba ushaanza kuuza media sasa hivi.
Sio kuuza, huyu ni mzee wangu, utamkwepaje? Sina uwezo wa kumkwepa. Kwa hiyo kivyovyote vile hilo pia naomba ulifikirie, lakini kwa ufupi hiyo ndo historia ya 7 Media. Tumejitahidi kwa kiasi hicho, so utapata nafasi baadaye ya kuongea na watu mawili matatu, and then baada ya hapo maisha mengine yataendelea. Aendelea hapa hapa. Mnataka mna maswali? Tunataka tukate keki kwanza, alafu ndio baada ya hapo yafuate maswali. Sasa mtamchosha kabla hajakata keki. Ndugu waandishi wa habari, naomba mfuate procedure ya, naomba mfuate procedure kwanza. Ngoja tumalize ya kwetu kwanza. Msije mkamchefua na maswali akashindwa kula keki. Naomba tumalize hapa, akae aanze kuongea vyote mnavyovitaka ataviongea Diamond Platnumz. Hii ni keki yangu ya birthday leo. Tumetimiza miaka kadhaa, lakini hii ni keki ya 7 Media. So nadhani tukate hii ya birthday, hii tutaendelea nayo na vitu vingine. Shishi naomba stick eh? Zipo eh? Okay, sawa. Basi jamani, naomba tukio la kukata keki ya birthday yangu alifanye mzee wangu, najua ana safari zake zingine.